Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kama njia mojawapo ya kupunguza ukataji miti ili kutengeneza mbao, Mugo Macharia alianzisha kampuni ya kuchakata plastiki na kisha kuunda nguzo. Nguzo hizo ambazo zinatumika kutengeneza ua na pia katika ujenzi zimepokelewa vyema na wengi. Stanley Nyaringita ameandaa taarifa hii.
Katika uwanja huu eneo la Thogoto, kilomita chache kutoka mtaa wa Kikuyu, kaunti ya Kiambu, mfanyakazi huyu wa Noma Green Plastics anakusanya plastiki ya aina tofauti iliyokatakatwa. Kisha anakagua mabaki haya ili kuhakikisha hakuna vifaa vya chuma. Baada ya hapo, plastiki iliyokaguliwa inakusanywa na kisha kumwagwa ndani ya mashine hii ili ichomwe kwa joto la juu. Kutoka hapo, plastiki iliyochomwa inapitishwa katika vyuma hivi ili kuunda nguzo. Mwanzilishi wa Noma Green Plastics, Mugo Macharia, anaeleza kuwa lengo kuu ni kutengeneza nguzo za ua au katika ujenzi ili kupunguza ukataji wa miti kutengeneza mbao.
We convert this plastic waste into plastic lumber. So this is like a substitute for wood.
Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira UNEP zinaonyesha kuwa takriban tani milioni 430 za uchafu wa plastiki huzalishwa kila mwaka. Macharia anadokeza kuwa ubunifu huu upo kipaumbele kupunguza idadi hii. Kampuni hii iliyoanzishwa mwaka 2019 ina uwezo wa kutengeneza nguzo 120 na kurejesha tani takriban 40 kila mwezi.
We should think about waste as a resource. First, we have to think of what we are throwing out, right? But then again, I would encourage anybody to get into the waste sector. One, because it's great for the environment, and two, if done right, it also can be very profitable.
Huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kuchakata, Mugo Macharia anatumai kuwa washikadau mbalimbali wataunga mkono mbinu mbalimbali za kupunguza taka za plastiki nchini. Stanley Nyaringita, TV47.
Naam, asante sana Stanley Nyaringita kwa